Kwa mara nyingine tena, msururu wa visa vya wanafunzi wa shule za upili kugoma na kuzua fujo vimechipuka. Zaidi ya shule tano za upili zimefungwa wiki hii baada ya wanafunzi kugoma huku wakitoa malalamishi tofauti. Miongoni mwa shule hizo ni pamoja na shule ya kitaifa ya wavulana ya Maranda katika kaunti ya Siaya, shule ya wasichana ya Ng'ia katika kaunti hiyo hiyo, ile ya wasichana ya Kisumu, shule ya mseto ya Kyanguli inayopatikana huko Kibwezi katika kaunti ya Makueni na shule ya wavulana ya Chalbi huko Marsabit ambapo wanafunzi waliwashambulia walimu na kuwajeruhi vibaya mnamo siku ya Jumatatu. Shule ya wavulana ya Uritum huko West Pokot pia ilifungwa mwezi jana baada ya wanafunzi kugoma wakilalamikia mwalimu mkuu mpya katika shule hiyo. Hapo jana, katibu mkuu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alihusisha visa hivyo na hofu ya mitihani ya kitaifa miongoni mwa wanafunzi, huku akionya kwamba wizara haitalegea katika kuwachukulia hatua za kisheria wanaohusika.
And I would want to make it clear that such action will not blackmail anybody as we prepare for examinations this year.
Mtaalamu wa masuala ya elimu Daktari Andrew Riechi, ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, anahisi kwamba kuna masala kadhaa fiche ambayo huenda yanachangia visa hivyo kwa sasa.
Maybe not very comfortable with students seeing somebody transferred into their school to be a principal, and perhaps following or tightening rules regarding even the school routine.
Daktari Riechi akihoji kwamba suala la mitihani ni miongoni mwa masuala ambayo huenda yamechangia utovu wa nidhamu ukizingatia historia ya visa hivyo katika miaka ya hapo awali.
The time when Dr. Matiang'i was the CS for Education until early this year, he had broken the cartels for selling or dealing in exams materials, and that the effects of that could still be simmering in some of these things that we are seeing in some secondary schools.
Zimesalia takriban siku 100 kabla ya mitihani ya kitaifa ya KCSE kung'oa nanga. Miaka ya awali ilishuhudia ongezeko la visa vya wanafunzi kugoma, ila matukio kama hayo yamepungua kwa kiasi kikubwa kwa miaka ya hivi karibuni. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.